Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni Jumanne, Aprili 19, 2022. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye tafsiri ya Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Ujumbe wetu leo unasema mbadala wa maisha ya zamani kwa uzima mpya. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 5 hadi wa 6. Nalo linasema, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifilia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Andiko letu la msingi ni sehemu ya waraka wa kitume wa Mtume Paulo kwa kanisa la Rumi, ambamo aliosisitiza kumtumikia Mungu katika upya wa roho na si kulingana na njia za zamani za mwilini. Kwa nini hili ni muhimu? Ni kwa sababu Mkristo awali na kimsingi ni kiumbe kipya, mtu mpya kabisa. Amezaliwa akiwa na uzima na asili ya Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu katika upya wa roho kunamaanisha kwamba unamtumikia Mungu katika hali ya sasa ya mtu aliyezaliwa upya, katika haki na utakatifu wa kweli, na si kulingana na sheria au torati au hisia. Hii inatuleta katika uelewa wa kile ambacho Paulo alikisema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale, yani maisha ya kale ya mwilini na yote yanayohusiana nao yamepita. Tazama, yote yamekuwa mapya. Kwa wewe kuzaliwa mara ya pili, umeuvaa utu mpya ambao kwa mujibu wa neno kutoka Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10 ni utu uliofanywa upya katika ufahamu, katika sura ya Mungu aliyeuumba. Hebu fikiria hilo. Ndio maana Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Maisha ya zamani yalibadilishwa kwa uzima wa Kristo. Haikuwa tu mabadiliko yaliyotokea wakati ulipozaliwa mara ya pili, ilikuwa ni kuhamishwa kabisa. Ulipewa mbadala kutoka maisha ya zamani kwa upya, ili uzima mpya ufanye kazi. Ni uzima mpya kabisa. Uzima huu ni uzima wa juu kabisa, unapita na kuzidi maisha ya ulimwengu huu. Hauwezi kuchafuliwa na ushawishi wa uharibifu wa mambo ya ulimwengu huu. Warumi sura ya 6 mstari wa 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Maelezo katika upya wa uzima yanamaanisha kwamba maisha ya zamani yamebadilishwa kabisa kwa kupewa maisha ya uzima mpya ambao haujawahi kuwepo kabla. Uzima huu mpya asili yake ni Mungu. Utukufu kwa jina lake milele. Maungamo. Na kushukuru mbarikiwa Baba kwa uzima wa Kristo ndani yangu, kwa kunifanya mimi mshirika wa asili ya kimungu na kufanya uungu wako udhihirike ndani na kupitia mimi. Natembea katika ufahamu wa uzima na maisha yangu mapya na asili katika Kristo leo na wakati wote, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24. Mistari hii inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza wa mtu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Pia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 neno linasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.